Unaweza ukawa na kampuni kubwa, lakini nchi ama ulimwengu unapokwenda ni ulimwengu wa teknolojia, na teknolojia inahitaji utaalamu. Tumieni wataalamu. Moja ya mambo ambayo tunaangalia yanatupa changamoto wakandarasi wengi wa ndani ni kutothamini sana wataalamu, na wakati fulani sio wataalamu tu wa kusimamia kazi zenyewe, lakini wataalamu wa uongozi wa miradi, project management, ni changamoto kubwa sana sana. Kwa hiyo nadhani hilo katika mijadala hiyo nadhani kuna haja ya kuliangalia sana. Natambua kuna changamoto pia ya mitaji. Tumekuwa na changamoto pia ya kushindwa kuungana pamoja na kuongeza mtaji ili tuweze kufanya kazi kubwa. Hiyo nayo ni changamoto kwa wakandarasi wengi wa ndani. Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ingetamani na ingefarijika sana kama miradi mikubwa ingeweza kutekelezwa na wakandarasi wa ndani, na sababu ni moja kubwa kubwa sana. Kwanza, tukiwa na wakandarasi wa ndani tunategemea wakandarasi wa ndani watatoa ajira kubwa sana kwa Watanzania. Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili, hawa wakandarasi serikali itakuwa imewawezesha. Lakini kubwa na muhimu sana ni kwamba fedha ambayo ingeweza kutoka kwenda nje itabaki Tanzania. Maanake nini? Kama mradi una bilioni 200 mathalan, ukapata kampuni ya ndani, una uhakika kwamba bilioni 200 zote zitabaki hapa, zitakuwepo kwenye mzunguko wa fedha ndani ya nchi ya Tanzania. Kinyume chake ni kwamba pengine asilimia zaidi ya 80 hela hiyo itaenda nje.
Sheria ya manunuzi ya umma ni vyema ikalazimisha ushirikishwaji wa makandarasi wa ndani katika miradi inayotekelezwa na makandarasi wa kigeni na kuongezwa kwa kiwango cha malipo ya awali, yani advance payments. Makandarasi wanaomba serikali kufanya nyongeza ya kiwango cha malipo ya awali, advance payment, kutoka asilimia 15 ya sasa hadi asilimia 25 au zaidi kulingana na mahitaji halisi ya mradi husika. Mahusiano ya kibiashara yaimarishwe kati ya makandarasi na mamlaka ya mapato, na makandarasi wanaiomba mamlaka ya mapato TRA kufanya yafuatayo. Kwanza, kuweka utaratibu mzuri wa kuwaelimisha makandarasi kuhusu masuala ya kodi na kutoza kodi zenye uhalisia kulingana na biashara ya ukandarasi. Pili, kukaa na wadau wa sekta ya ujenzi na kukubaliana utaratibu mzuri wa kulipa kodi na hasa madeni yale ambayo ni ya miaka ya nyuma. Kutambua gharama zinazotumika katika malighafi za ujenzi, mfano mchanga, kokoto na kadhalika, ambazo wazalishaji wake hawana mashine za EFD. Nne, risiti za elektroniki kutolewa pale tu ambapo malipo kwa mkandarasi yamefanyika na si wakati wa kutoa hati ya madai, yani invoice. Na mwisho, ziada ya kodi ya zuio, yani withholding tax, itumike kulipia kodi zingine au kuirejesha kwa mkandarasi na si kuendelea kuizuia kama ambavyo inafanyika sasa. Kuna swala la tozo za vifaa vya ujenzi, yani malighafi, kwa mara nyingine royalties. Makandarasi wanaiomba serikali kuziagiza taasisi nunuzi waajiri kubeba gharama za tozo zinazolipwa na makandarasi kwa halmashauri au vijiji, mfano gharama za uchimbaji vifusi. Kuna swala zima la upungufu wa wataalamu wa ngazi za kati katika fani mbalimbali za ujenzi ambalo najua wizara yako inalishughulikia kwa karibu kupitia chuo cha ICOT. Makandarasi wanaiomba serikali ichukue hatua za makusudi kuweka mfumo wa kuandaa wataalamu wa ngazi ya kati katika fani mbalimbali za ujenzi kwa kuboresha miundombinu ya mafunzo kwa vitendo, and machinery and advanced practical laboratories.
Serikali iagize Wizara ya Elimu kuweka mpango maalum wa kuendeleza mafundi mchundo hadi ngazi ya juu ya wataalamu wa kati. Nafikiri sio lazima Wizara ya Elimu, lakini swala kokote ambako kuna vyuo then wafanye hivyo. Kila mdau kuwajibika katika jukumu la kuwajengea uwezo makandarasi wa ndani. Makandarasi wanaiomba serikali kuweka sera mahususi itakayowahusisha wadau wote katika jukumu la kuwajengea uwezo makandarasi wa ndani kwa maslahi mapana ya uchumi wa nchi yetu.
Mimi jina langu ni Vitus Mushi, Vitus Mushi, Vitus Sabas Mushi, mkandarasi kutoka Iringa, daraja la 5 building na daraja la 5 civil. Force account nyinyi wenyewe mmeshuhudia, nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia inavyotekelezwa. Sisi hatuichukii, lakini kipindi hiki sasa hivi, kwa sababu kama waziri alivyosema inaenda kuisha taratibu, sisi nia yetu sio kusema kwamba force account ni mbaya, hapana. Force account ilivyokuwa introduced, jinsi ilivyokuja haikuja kwa mpangilio mzuri, kwa sababu ilijikuta hata wale wafanyakazi wa wakandarasi walikimbilia wao kufanya hizo kazi za force account, kwa sababu force account walikuwa wanafanya hawalipi kodi, hawana leseni, ni watu tu wanachukuliwa, local fundis wanachukuliwa, ambao mafundi wengi na matechnician wengi walikuwa waajiriwa wa local contractors wa ndani. Sasa wao wakaenda kufanya hizi force accounts.
Kwa jina anaitwa Lea Mshani. Tuna kampuni ya Labor Base chapakazi wa kandarasi. Tunatoka mkoa wa Songwe. Lakini pia alivyoongea waziri kwamba wakandarasi wa ndani inaonekana tunashindwa. Changamoto ya kwanza kabisa ni mtaji, kama ilivyo kwamba mtaji wa kandarasi wa ndani tunakuwa hatuna mtaji wa kutosha. Lakini pia tunahitaji kubustiwa au kusaidiwa kupunguza yale masharti ya mikopo ili tuweze sasa. Lakini pia mitambo kama kwetu huko ni kweli mitambo sio mingi. Tunahitaji watu kuwekeza kuwa na mitambo mingi ili hata kama una kodi mitambo sasa inakuwa ni mingi. Ni mitambo ambayo inajitosheleza.
Kwa jina naitwa Anyosise Thomas Kiluswa. Tunashukuru kwa kikao hiki cha majadiliano ni namna gani tuweze kufanya ili kuboresha sekta ya ukandarasi pamoja na waajiri wetu. Lakini zaidi naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi amekazia sana katika mambo mengi, lakini jambo mojawapo aliloweza kukazia ni swala la upatikanaji wa vifaa vya ujenzi. Hili tunakubaliana wakandarasi kusema tumekuwa na changamoto kubwa sana namna ya kupata hivi vifaa ambavyo ni vifaa vya ujenzi. Japo kuna taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zinatoa hivyo vifaa, lakini havitoi katika njia inayotakikana. Zaidi wamekuwa wakandarasi hawaaminiki. Mimi nafikiri kifike kipindi sasa hivi serikali iamue kuwekeza zaidi kwa wakandarasi hasa wao wa ndani.